Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, matokeo ya sare ya bao 1-1 ambayo Simba Sports Club waliyapata dhidi ya Ruvu Shooting yamemfanya kocha wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck kufikiria kubadili baadhi ya wachezaji katika kikosi cha kwanza katika mchezo ujao dhidi ya Mwadui utakaopigwa kunako uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi hii. Sven anaamini kuwa katika mchezo huo baadhi ya wachezaji wake wamemwangusha kwa kushindwa kufanya vizuri kwa namna ya kutimiza majukumu yao kulingana na nafasi ambazo wanazitumikia. Anasema kutokana na hilo ana mahitaji katika mechi zilizosalia atalazimika kubadili mbinu na wachezaji waliotumika katika kikosi cha kwanza katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting. Kiukweli kudondosha pointi 2 nyumbani hayakuwa matarajio yetu, na shida moja wapo ambayo ilichangia hilo ni wachezaji wangu baadhi kuniangusha, jambo ambalo nitalifanyia kazi kwa kubadili baadhi yao na kuwaanzisha wengine ambao hawakupata nafasi katika mchezo dhidi ya Ruvu. Ni ngumu kueleza wachezaji gani ambao waliniangusha, kwani tulikuwa tunacheza kama timu, ila katika mechi na Mwadui utaona baadhi ya mabadiliko ambayo nitafanya na naamini tutaweza kufanya vizuri. Jambo lingine, kama ulifuatilia kwa karibu mechi yetu iliyopita, tulikuwa na makosa mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi katika kipindi hichi cha maandalizi, na mengi yao wala hautayaona katika mchezo ujao dhidi ya Mwadui, aliongeza Sven Vandenbroeck. Hayo ni maelezo ya kocha mkuu wakati ambapo anaendelea kukiandaa kikosi chake kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC ambao utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ukitizama Simba mchezo wake wa kwanza tangu ligi kuu kuweza kurejea, waliweza kutoka sare ya mabao 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting kunako uwanja wa Taifa, bao ambalo lilifungwa na Shiza Kichuya, lakini Ruvu Shooting waliweza kuchomoa. Lakini pia ukitizama takwimu za mchezo ule wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba ilionekana kuzidiwa kwenye baadhi ya mambo. Ukiangalia shots on target, Simba walipiga 5 na Mwadui waliweza kupiga 6. Sio kitu cha kawaida sana kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ukiangalia eneo la katikati lilionekana moja kwa moja kuweza kuwanyima Simba credit, hasa eneo ambalo alikuwa analitumikia Mzamiru Yassin pamoja na Hassan Dilunga HD. Ni ile eneo ambalo lilionyesha baadhi ya mapungufu katika mchezo ule. Kwa hiyo pengine mashabiki waliweza kuhoji baadhi ya nyota ambao hawakuwemo katika mchezo ule, na pengine kocha angekuwa responsible kuweza kufanya mabadiliko, lakini nyota wale hawakupatikana katika mchezo ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho Vandenbroeck amekiri kwa baadhi ya nyota ambao walianza kwenye mchezo na pia hawakuweza kudeliver kile ambacho aliweza kuwapa taarifa kuwapa katika maelekezo yake. Lakini taarifa njema ni kwamba Clatous Chama ambaye tumeweza kumshuhudia akirejea kutokea Zambia na akaanza mazoezi mepesi mepesi, hatimaye sasa amejumuika kwenye mazoezi ya pamoja kabisa na kikosi kwa 100%. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta matumaini mapya kwenye safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Clatous amekuwa ni moja kati ya viungo ambao wanasaidia sana kwenye utengenezwaji wa mabao hasa kwenye mechi ambazo amekuwa akicheza. Lakini pia ile style ya uchezaji wa klabu ya soka ya Simba inamfavor sana Clatous Chama akiwa kwenye eneo la kiungo cha kushambulia, ama anaweza akawa anatokea pembeni, lakini pia anaweza pia kucheza kama mshambuliaji wa pili akipata nafasi hiyo kutokana na jinsi ambavyo mwalimu atakuwa ana mahitaji naye. Kwa hiyo Clatous kuweza kurejea kwenye mazoezi kwa 100% ni kitu ambacho kinawapa Simba boost kubwa sana kuelekea mchezo dhidi ya Mwadui FC ambao na wao wanakuja katika uwanja wa Taifa kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata angalau alama moja mara baada ya kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani wa Kambarage pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini pia unahitaji mbinu za hali ya juu za mwalimu Sven Vandenbroeck katika kipindi hicho kuhakikisha kwamba anaenda na plani ambayo itaweza kuwazuia Mwadui FC wasiweze kuwa na makali hasa kwenye eneo la kiungo ambalo tulishuhudia kwenye mchezo uliopita kati ya Mwadui FC na Simba Sports Club. Eneo la kiungo liliweza kuamua mchezo.
Na Simba walipotea bao moja pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo eneo la kiungo linakuwa crucial sana kwenye michezo ambayo Simba anakuwa hana performance nzuri, kwa sababu ukitizama hata mchezo wa Ruvu Shooting Mzamiru Yassin hakuwa katika kiwango bora sana katika mchezo ule, ndio maana Simba wakaonekana kuwa dominated kwenye eneo la katikati mwa kiwanja. Kwa hiyo mabadiliko ambayo pengine anatakiwa kufanyika, anaweza akamuinua kwenye bench Gerson Fraga Vieira ambaye amekuwa naye ana uwezo wake kwenye michezo miwili ambayo ameweza kucheza michezo ya kirafiki, ameweza kufunga mabao. Kama utakumbuka mchezo dhidi ya Transit Camp ambao Simba walicheza wa kirafiki, Gerson Fraga Vieira aliweza kufunga bao la kwanza katika mchezo ule, lakini pia kwenye mchezo waliorudiana na Transit Camp kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting, Gerson Fraga Vieira tena alifunga bao katika ule ushindi wa mabao 4-0 ambao Simba iliupata kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Transit Camp. Kwa hiyo anaonekana kufanya vizuri sana kwenye michezo hii ya kirafiki, lakini pia anaonekana kufanya vizuri sana kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo yanafanyika kunako uwanja wa Mo Simba Arena. Sijui nini kilitokea mpaka Gerson hakuwekwa kwenye kikosi ambacho kilishiriki mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, hasa ikiaminika kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kuvivaa viatu vya Jonas Gerard Mkude kutokana na aina ya uchezaji wake, akiwa ni moja kati ya viungo wa kata umeme. Lakini hivi sasa pia Simba inamkosa Sharaf Eldin Shiboub ambaye pengine naye angeweza kusaidiana na mtu mwingine kuweza kuvaa viatu vya Jonas Gerard Mkude ambaye atakosa michezo kadhaa kutokana na injury ambayo ameweza kupata. Kwa hiyo pengine performance hii ambayo ameionyesha Gerson kwenye mchezo wa kirafiki uliopita dhidi ya Transit Camp anaweza akamshawishi au akawa amemshawishi mwalimu Sven Vandenbroeck aweze kumpatia nafasi katika mchezo unaokuja dhidi ya Mwadui, kwa sababu itakuwa ni nafasi yake nyingine tena Sven kuweza kuwaonesha wanasimba kilichotokea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting hakikuwa sahihi ama kulikuwa na baadhi ya makosa ya kiufundi, basi anaweza akaja kuweza kurekebisha makosa hayo. Lakini pia tuweza kushuhudia katika mchezo ule eneo la kushoto, beki ya kushoto, yani alipocheza Gadiel Michael Kamagi, kulikuwa na baadhi ya makosa ambayo yalipelekea klabu ya soka ya Simba kuwa inateseka sana kwenye upande ule ambao alikuwa anacheza Gadiel Michael Kamagi. Kwa hiyo mabadiliko pia yanahisi kufanyika, lakini yalifanyika tangu mchezo ule ulipokuwa kabla hujamalizika, na tukamshuhudia Mohamed Hussein nahodha msaidizi akiweza kuingia na timu ikaanza kuwa na ule uhai ambao Simba wameweza kuizoea, hasa ikitokea upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo urejeo wa Clatous Chama unaweza kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaifanya Simba iweze kuwa katika mchezo mzuri dhidi ya Mwadui FC, hasa baada ya kufanya vizuri katika mchezo huo wa kirafiki. Lakini pia mtu kama Miraji Othman Sheva naye baada ya kuingizwa kwenye mchezo ule tuliweza kuona baadhi ya hatari ambazo aliweza kuzitengeneza, japo alishindwa kuweza kutengeneza nafasi ya kufunga ama yeye mwenyewe kuweza kukwamisha mpira kwenye kimya. Lakini kitu kingine ambacho kilionekana ni nahodha wa Simba John Raphael Bocco kutokuwa kwenye mchezo mzuri katika mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo pengine mwalimu anatakiwa kulitizama suala hilo, na watu wengi walihoji sana inakuwaje John Raphael Bocco anamaliza mchezo ule dakika 90 ili hali Luis Jose Miquissone ambaye alicheza vizuri katika dakika ambazo alipata nafasi akaweza kutolewa. Lakini pia watu walihoji kwa nini Ibrahim Ajibu Migomba hakuwepo hata kwenye substitution katika mchezo ule, na maswali yakawa mengi kiasi hicho. Lakini tukamshuhudia kesho yake kwenye mchezo dhidi ya Transit Camp akiwa na akaweza kucheza mchezo ule na akaweza kuonesha kiwango kizuri. Lakini pia watu walimkumbuka Said Hamis Ndemla kwenye eneo la kiungo ambaye naye hakuwa hata kwenye eneo la wachezaji wa akiba katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo sasa mwalimu Sven Vandenbroeck atakuwa na nafasi ya kujibu maswali ya wanasimba wote ambao walikuwa na maswali dhidi ya mchezo wa Ruvu Shooting, kuanzia selection ya kikosi ambacho kiliweza kuanza siku ile, lakini pia kuanzia kuelekea kwenye eneo ambalo walifanya mabadiliko ya nyota ambao waliingia kuweza kuchukua nafasi katika mchezo ule, lakini pia mwisho mbinu ambayo alichagua kwenda nayo katika mchezo ule dhidi ya Ruvu Shooting, basi anaweza akapata nafasi ya kuirekebisha katika mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui FC kunako uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi pale Dar es Salaam.
Nipe mawazo yako sasa, pengine ulipata nafasi ya kutazama mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club uliofanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Makosa yalikuwa mengi, changamoto zilikuwa nyingi, pengine kwa upande wa Simba, kwa sababu walitarajiwa kuweza kuchukua alama tatu muhimu katika mchezo ule dhidi ya Ruvu, lakini haikuwa bahati upande yao na kuweza kutoka sare. Unahisi ni mambo gani ambayo, makosa gani ambayo yalifanyika katika mchezo ule na sasa hivi hayatakiwi kujirudia tena? Mshauri mwalimu Sven Vandenbroeck aweze kufanya nini katika mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui FC ili aweze kupata matokeo mazuri?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.